Rais Donald Trump amesema kundi moja la mrengo wa kulia linapaswa kutulia na kuwaacha walinda usalama kutekeleza kazi zao, siku moja tu baada ya kukataa kutoa tamko la hadharani dhidi ya kundi hilo kwenye mdahalo wa uchaguzi wa urais. Baada ya mdahalo huo hapo jana, wanachama wa kundi hilo maarufu kama Proud Boys waliisifu kauli ya Rais Trump na kuitaja kama ya kihistoria. Lakini mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden amesema Bwana Trump alikataa kujitenga na makundi ya watu weupe wenye msimamo mkali. Ann Ngugi anaripoti.
Matamshi ya kikundi kinachojiita Proud Boys kutoka Marekani wakitoa hisia zao baada ya mjadala wa hapo jana na kuutaja kama wa kihistoria na kama wenye kuwatambua, umeibua maoni tofauti na pia kumfanya Rais Trump kuzungumza kuhusu msimamo wake kuhusiana na makundi yanayosimamia ubaguzi wa rangi.
Are you willing tonight to condemn white supremacists and militia groups?
Matamshi yake Bwana Trump yalikujia wakati akiulizwa msimamo wake kuhusu makundi yanayosimamia ubaguzi wa rangi nchini Marekani.
Sure, I'm willing to do that, but I would say almost everything I see
Are you prepared to specifically do it? Well, go ahead, sir.
Ninachosema ni kuwa niko tayari kusimamisha mambo ya ubaguzi wa rangi,
is from the left wing, not from the right wing. You look,
What are you saying?
lakini ninachoona ni kwamba mambo mengi yanayoibuka
I'm willing to do anything. I want to see peace.
Then do it, sir.
Say it.
yanaibuka kutoka mrengo wa kulia na sio wa kushoto.
Do it. Say it. You want to call them?
Nipo tayari kufanya chochote.
What do you want to call them? Give me a name. Give me a name.
Mimi nataka kuona tu amani.
Who would you like me to condemn?
White supremacists and
Proud Boys. Who?
Mnawaita nini?
Proud Boys, stand back and stand by.
Nipe jina. Mnataka nishutumu kina nani?
And I'll tell you what.
Proud Boys.
I'll tell you what. Somebody's got to do something about Antifa and the left.
Simamisheni shughuli zenu, lakini pia mkae tayari.
I don't know who the Proud Boys are. I mean, you'll have to give me a definition.
Mimi sijui kikundi cha Proud Boys ni akina nani.
I can only say they have to stand down, let law enforcement do their work.
Pengine mniambie maana yake. Ninaweza tu kusema waache wanachokifanya.
Work more and more.
Vyombo vya dola vitafanya kazi yao.
See how bad this is.
Vyombo vya dola vitafanya kazi zaidi, huku raia wakiona jinsi upande sugu wa Democrats ulivyo ukatili na msimamo mikali.
Radical liberals, Democrats, is not weak. The law enforcement is going to come back stronger and stronger. But again, I don't know who Proud Boys are, but whoever they are, they have to stand down, let law enforcement do their work.
Vyombo vya dola vitarejea wakiwa na nguvu na imara zaidi.
Mjadala wa hapo jana uligeuka na kuwa uwanja wa kushambuliana, ubinafsi na matusi. Tume inayosimamia kudhibiti mijadala imesema kuwa itabadilisha na kuweka mikakati mpya itakayohakikisha mjadala unaofuata hautaingiliwa na vitimbi vilivyoshuhudiwa hapo jana.
Turejea Afrika sasa, na mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imetupilia mbali kesi ya kupinga uhalali wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wakili mkuu wa serikali ya Tanzania Gabriel Malata amesema takriban raia 40,000 wa Zanzibar walifungua kesi katika mahakama hiyo dhidi ya serikali ya Zanzibar. Lakini mahakama imesema hakuna uhalali katika kesi hiyo, kwani ni serikali zote zinazohusika na sio Zanzibar pekee. Lakini kwa nini raia wa Zanzibar watake kujitenga na muungano wa Tanganyika? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mchambuzi wa masuala ya kisiasa Goodluck Ngingo.
Changamoto kubwa imetokea kwenye miaka 50 ya muungano ni namna ambavyo pia mambo yenyewe ya muungano yamekuwa yakibadilika, kwa sababu wananchi wengi wameshindwa aidha kuyaelewa moja kwa moja kutokana na mabadiliko yake, ama ameshindwa kuwagusa wananchi ile kama ambavyo ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa namna majadiliano ambayo yamekuwa yakifanyika katika ngazi za kiserikali, hasa kuongeza mambo ambayo yamekuwa ya muungano, ndio imekuwa changamoto kubwa sana pia kwa wananchi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa zaidi ambayo imekuwa ikiwepo, na hasa kwa baadhi ya wananchi pia kukosa uelewa ama watu wenye dhamana kwenye serikali kuweza kuwapa elimu ya kutosha wananchi katika hayo mambo ambayo yamekuwa yakiongezeka, na hasa kuwapa sababu ya kwamba kwa nini yameongezeka kama sehemu ya mambo ya muungano.
Bwana Ngingo, ni zaidi ya miaka 50 tangu pande hizi mbili kuja pamoja kama Tanzania moja ya muungano. Mtu anajiuliza kwa nini bado swala hili linajadiliwa leo?
Ukiitazama kwa namna ya siasa zinavyokwenda, hasa kwa siasa za visiwani, ajenda ya muungano imekuwa ni ajenda kubwa sana na ajenda ambayo imekuwa ikiongelewa hasa na vyama vya upinzani, kwa sababu kwa Chama cha Mapinduzi yenyewe imekuwa si ajenda, kwa sababu ndio wao waliasisi muungano, hasa wakishirikiana na wenzao wa Tanzania Bara. Lakini kwa vyama vya upinzani, hasa baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi, imekuwa ni ajenda kubwa, na hasa wakisema ya kwamba kwa namna moja ama nyingine wao wanaamini ya kwamba Zanzibar inaweza kustawi zaidi kiuchumi ikiwa nje ya muungano, hasa kuweza kupata fursa zingine za kiuchumi kwa nchi ambazo wana mahusiano nazo. Lakini kwa upande wa Tanzania Bara na wengine wanaamini ya kwamba muungano bado una faida kubwa, hasa sababu ya kiulinzi na sababu zingine za kiuchumi pia, kwa kuamini ya kwamba kwa kuwa sehemu ya muungano inatoa fursa za kimasoko na fursa za kiuchumi, lakini pia inaiongeza Tanzania katika ushawishi hasa katika nyanja za kimataifa.
Sasa Bwana Ngingo, nini kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba Umoja huu, muungano huu ambao unatajwa kuwa na faida kubwa unadumishwa?
Ni jukumu la viongozi wa kisiasa na pia jukumu la serikali na vyombo vingine ambavyo vinasaidia na serikali kuweza kutoa elimu stahiki ya uraia na kuweza kuwaelewesha wananchi ya kwamba kwa nini kuna umuhimu wa muungano na kwa nini mambo ambayo yamewekwa kama sehemu ya muungano yaliingizwa kuwa sehemu ya muungano, hasa ukizingatia katika uhalisia na mustakabali mzima wa wananchi na namna gani inaweza kuwaletea manufaa wananchi. Na pia katika yale mambo ambayo wananchi ama vyama vya siasa vinaeleza kama kero, ni kuendelea kutumia mfumo ule ule wa kukaa pamoja na kujadiliana na kuangalia namna bora ya kuweza kuziondoa hizo ambazo zimekuwa kero ambazo wanahisi zikiwabana. Lakini pia jambo lingine kubwa pia kuweza kuelewesha katika namna gani huu mfumo wa muungano unafanya kazi na ambavyo bado hauzuii labda hizi pande zote mbili kuweza kujiendeleza hasa katika mambo ambayo si ya muungano.
Wasomi nchini Uganda wamemwenzi hayati Rais Benjamin Mkapa wakimtaja kama kiongozi na mwanadiplomasia aliyechangia pakubwa amani na maendeleo katika ukanda wa maziwa makuu. Katika misa maalum iliyofanyika kwenye chuo kikuu cha Cavendish jijini Kampala, ambacho Rais Mkapa alikuwa chansela, wanafunzi pia wameelezea manufaa waliopata kutokana na uongozi wake. Mwandishi wetu Isaac Mumena alihudhuria hafla hiyo na kutuma taarifa ifuatayo.
Ni kwaya ya kanisa la St. Peter's Nsambya mjini Kampala katika misa maalum ya kumkumbuka aliyekuwa rais wa muhula wa tatu wa serikali ya Tanzania, hayati Benjamin William Mkapa, ambaye alikuwa mkuu wa chuo kikuu cha Cavendish nchini Uganda. Wanafunzi wa chuo hicho pamoja na baadhi ya viongozi kutoka serikali ya Uganda ndio waliohudhuria misa hiyo. Kiongozi wa wanafunzi wa chuo hicho Faima Ibrahim anaelezea waliojifunza kutoka kwa hayati Benjamin Mkapa.
Kumkumbuka kama alivyokuwa kiongozi mkuu wa chuo cha Cavendish University. Cavendish alikuwa akituongoza vyema na kuna mambo mengi ambaye amefanya kama rais kabla ya kifo chake, na mpaka sasa hivi bado tunajifunza, yani kuturekebisha kwenda katika njia iliyo sahihi. Na pia kitu kingine katika elimu zake tulijifunza mengi.
Balozi wa Tanzania nchini Uganda, Daktari Azizi Mlima ni miongoni mwa waliohudhuria ibada hiyo. Anaelezea jinsi anavyomkumbuka Mzee Mkapa.
Kwa hiyo Uganda kwake ilikuwa ni nchi yake ya pili, kwa sababu kipindi muhimu sana katika maisha yake aliishi hapo Uganda akiwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu. Lakini mbali ya hapo ilikuwa ndio nchi yake ya kwanza kusafiri kwenda nje. Kwa hiyo alikuwa na kumbukumbu nzuri sana kuhusu Uganda, lakini pia kuja kuwa mkuu wa chuo cha Cavendish kwake yeye ilikuwa kama ni mwendelezo sasa wa jitihada zile za kutaka kutoa mchango katika swala la elimu.
Mzee Mkapa alikuwa mkuu wa chuo kikuu cha Cavendish tokea mwaka 2014 alipochukua kijiti hicho kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa rais wa Zambia Kenneth Kaunda. Naibu wa mkuu wa chuo Profesa John Mugisha anaelezea.
Rais Mkapa alichukua wadhifa wa kansela wa chuo kikuu cha Cavendish mwaka 2014 kutoka kwa mtangulizi wake ambaye ni rais wa Zambia Kenneth Kaunda kwa kuongoza chuo hadi tarehe 4 Julai mwaka 2020 kwa muda wa miaka 6.
Hayati Mzee William Mkapa licha ya kuwa mzaliwa wa Tanzania alikuwa maarufu zaidi nchini Uganda wakati aliposoma chuo kikuu cha Makerere, na baada ya kustaafu mara kwa mara alifanya ziara zake binafsi nchini Uganda.
Na sasa tupate makala ya spoti na David Nkia.
Naam, asante sana Roncliffe, na moja kwa moja tuanze na matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, tukianza na kombe la Carabao. Manchester United ikaichapa Brighton magoli 3-0, magoli ya United yakipachikwa kimiani na Scott McTominay, Paul Pogba na Juan Mata. Michezo mingine, Everton ikaiburuza West Ham 4-1, Burnley ikalimwa 3-0 kutoka kwa Manchester City. Huko Ujerumani, Bayern Munich imefanikiwa kuwa mabingwa wa Super Cup baada ya kuichapa Borussia Dortmund magoli 3-2, mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute, piga ni kupige. Kwingineko basi, ligi kuu soka Italia Serie A ikaendelea kwa michezo kadhaa, mchezo uliovutia wengi ukiwa ni wa Internazionale Milan, Inter Milan kuichapa Benevento magoli 5-2, huku Atalanta ikiadhibu Lazio kwa magoli 4-1.
La Liga nako Madrid ikaibuka na ushindi mwembamba kabisa wa goli 1-0 dhidi ya Real Valladolid na kupanda mpaka nafasi ya tatu ikiwa na alama 7. Chama cha soka cha Ufaransa kimesema hakitampa adhabu yeyote mlinzi wa kati wa klabu ya Marseille Alvaro Gonzalez kutokana na tuhuma za ubaguzi wa rangi ambazo mshambuliaji wa Brazil Neymar alilalamika kufanyiwa. Neymar alitolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumpiga Alvaro katika mchezo ambao PSG ilipoteza kwa goli 1-0, ambapo baadaye katika mtandao wa Twitter alimlaumu Alvaro kwa kumbagua na kumsababishia hasira. FFF, chama cha soka hichi cha Ufaransa, kimesema baada ya uchunguzi wa kina hakuna ushahidi wowote wa ubaguzi wa rangi ulioonekana katika mkanda wa video. Tuhitimishe na tetesi za soka Roncliffe, ambapo ofa ya Manchester United ya pauni milioni 91.3 kwa ajili ya mshambuliaji wa England Jadon Sancho imekataliwa na Borussia Dortmund. Ama bwana, ni kama vile wanarushiana mpira sasa. Mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich wamewasiliana na Brighton juu ya uwezekano wa makubaliano na beki wa kulia Tariq Lamptey, kijana huyu mwenye asili ya nchini Ghana. Na Pep Guardiola anataka kumsajili beki wa kushoto mpya katika dirisha la usajili, huku akimmendea David Alaba wa Bayern Munich pamoja na huyu anaitwa ni Nicolas Tagliafico kutoka Ajax ya kule nchini Uholanzi, wote wakiwa na miaka 28. Ni hayo tu katika michezo asubuhi ya leo. Kwako Roncliffe.